Mambo matano ambayo yatakusaidia usipate mimba ikiwa hauna mpango wa kulea. Ni bora uweze kuzuia kwa mambo haya matano usipate mimba kuliko kutoa mimba. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa hauna mpango wa kulea, ni vizuri zaidi kufanya mambo haya matano ambayo yatakusaidia usipate mimba, hali ambayo inaweza ikapelekea kutoa mimba. Kwa maana tunafahamu kwamba kuna lahana au kuna mambo ambayo yanaweza kukukumba ukitoa mimba. Kwa hiyo ikiwa hautegemei kuwa na mtoto, na ni muhimu sana kuweza kufanya mambo haya matano ambayo nitaweza kuyataja ili usiweze kupata mimba, kwa sababu mimba imefanya wanawake wengi wawe katika kundi ambalo hawastahili kuingia katika ndoa na wanaume, kwa sababu tunafahamu katika ulimwengu wa kiroho kwamba mwanamke ambaye alishakutoa mimba ni mwanamke ambaye hastahili kuolewa na mwanaume yoyote. Kwa hiyo kama unahitaji kuingia katika kundi la wanawake ambao walisha kutoa mimba, basi jitahidi unatumia mambo haya matano ili usiweze kupata mimba, na hali ambayo itakusaidia sana uwe ni mtu ambaye ni mkamilifu, kwa sababu wanawake ambao walishakutoa mimba ni wanawake ambao wana rahana ambayo ni ya ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba tumia mambo haya matano ambayo itakusaidia usiweze kupata mimba. Jambo la kwanza ni kwamba hakikisha unatumia kondomu ikiwa haujui mzunguko wako. Ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa haujui mzunguko wako, ni vema zaidi kutumia kondomu wakati wa kufanya faragha. Hii itakusaidia sana usiweze kupata mimba. Kwa hiyo hakikisha unatumia mbinu hii au njia hii iweze kukusaidia kuepuka kuweza kupata mimba. Na pia jambo la pili ni kwamba jichezee mwenyewe uweze kukata hisia. Hapa nazungumzia hususan kwa wanawake ambao wanakuwa katika siku ya hatari, kwa sababu asilimia kubwa wanawake wanapokuwa katika siku za hatari huwa wanapata msisimko au hisia zaidi. Kwa hiyo ukijiona kabisa upo katika siku za hatari na una hisia kali zaidi, ni heri uweze kujichezea kuliko kufanya faragha na mwanaume, hali ambayo inaweza kapelekea kupata mimba. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ni bora kujichezea mwenyewe uweze kukata hisia kuliko kufanya faragha ambayo inaweza kapelekea ukapata mimba alafu kaingia katika kundi la wanawake ambao wana rahana ya kutoa mimba. Kwa hiyo ni epuka sana kuweza kufanya faragha ukiwa katika siku za hatari, ni heri uweze kujichezea. Na pia jambo lingine ni kwamba jitahidi kufahamu mzunguko wako wa hedhi. Ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa unahitaji kuepuka kupata mimba, hakikisha unafahamu mzunguko wako wa hedhi. Hii itakusaidia kwamba kufahamu siku zako za salama ni zipi, kufahamu siku zako za hatari ni zipi. Hii ni mojawapo ya mbinu ambayo itaweza kukusaidia sana kuweza kuepuka kuweza kupata mimba. Na kama haujui mzunguko wako, unaweza kunicheki WhatsApp, nitakufundisha bure kufahamu mzunguko ambao uko nao, kwa sababu kuna wanawake ambao hawajui mzunguko wao. Kwa hiyo hakikisha unanicheki WhatsApp, nitakufundisha bure jinsi mzunguko wako unavyokuwa unazunguka ili iweze kukusaidia usiweze kupata mimba. Na pia jambo lingine ambalo litaweza kukusaidia ni kwamba jitahidi kumwelezea mwenza wako awe mwelewa, asiendeshwe na hisia kuliko utu, yani kuliko utu. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni jambo ambalo unatakiwa kulifahamu kwamba hakikisha unamwelekeza mwenza wako hisia zake zisifanye ukajikuta anaingia katika kundi la wanawake ambao wanalaana kwa kutoa mimba kwa sababu ya tamaa zake za mwili. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hili jambo kwamba mwanaume ambaye ana uchu kufanya faragha mara kwa mara ikiwa upo katika siku zako za hatari, ni muhimu sana kujua kwamba unatakiwa uweze kumwelezea kwamba mimi sitaki kupata lahana ya kutoa mimba na ninavyokuona hauna mpango wa kunioa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kufahamu kwamba hii ni jambo mojawapo ambalo itakusaidia usiweze kupata mimba ambayo inaweza kapelekea ukaitoa na ukaangukia katika kundi la wanawake ambao wana lahana. Na pia jambo lingine ni kwamba jitahidi sana wakati upo katika siku za hatari usimpe mwanaume kitumbua, kwa maana asilimia kubwa ya wanaume wengi huwa mwanamke anapokuwa katika siku za hatari na mwanamke huwa ni ngumu sana kuweza kumwambia mwanaume aache kufanya faragha kwa sababu naye anapata msisimko zaidi. Kwa hiyo siku ya hatari hautakiwi kumpa mwanaume kitumbua. Hii ni jambo mojawapo ambalo litakusaidia, kwa maana 90% ya wanaume huwa hawakumbuki kuchomoa wakiwa wanafanya faragha, na asilimia kubwa ya mwanamke anapokuwa katika siku ya hatari huwa anapata hisia zaidi, na inaweza ikapelekea hata kama mtavaa kondom inaweza ikapasuka kwa sababu ya ile hisia ambazo mwanamke anakuwa nazo na jinsi ambavyo anakuwa anashughulika, inaweza ikapelekea mwanamke akatumia yani kutumia yani.